Makundi ya kijamii na yale ya waangalizi wa uchaguzi chini ya mfumo wa Uchaguzi Platform yanaitaka tume ya IEBC kutoa hadharani ripoti ya ukaguzi wa wapiga kura ya kampuni ya KPMG. Makundi hayo yamesema hatua hiyo itawapa wapiga kura imani kwa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwezi ujao, huku zikisalia siku 22 pekee kabla ya uchaguzi huo.
Yakiwahutubia wanahabari jijini Nairobi kuhusu maandalizi ya uchaguzi, makundi hayo saba ya kijamii na waangalizi wa uchaguzi walitoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuwafahamisha wadau kuhusu maswala kadhaa ambayo hayajabainika wazi kuhusu uchaguzi mkuu wa mwezi ujao.
Many organizations have raised concerns that they are yet to receive the aggregated voters register despite making requests to IEBC. We therefore urge IEBC to make the KPMG report public and fast-track the process of sharing the aggregated register of voters for inspection by interested individuals and organizations.
Mbali na yaliyomo kwenye ripoti ya ukaguzi wa wapiga kura, makundi hayo pia yanataka kufahamishwa kuhusu kesi inayowakabili maafisa watatu wa tume ya IEBC waliokamatwa kwa uhamishaji haramu wa wapiga kura.
The IEBC chairperson is on record stating that some IEBC officials were involved in irregular transfer of voters to particular voting stations and assured that action will be taken against them. We call upon IEBC, the Directorate of Criminal Investigations, and the Office of the Director of Public Prosecutions to make public the progress of this case.
Makundi hayo yameibua wasiwasi kuhusu kile yaliyokitaja kuwa utumiaji wa rasilimali za umma katika serikali ya kitaifa na zile za kaunti kufadhili kampeni za kisiasa na kutoa wito kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuchunguza swala hilo.
We reiterate the fact that public resources, especially during these difficult economic times, must be solely used for the purposes they were procured for, which is to promote public good. We call upon the Office of the Director of Public Prosecutions, who has been on record that his office will prosecute cases of use of public resources for campaigns and prosecute perpetrators to make good his directive, which we are in support of.
Aidha, wameitaka tume ya IEBC kuepusha changamoto zilizoshuhudiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 kwa kufanyia majaribio tena vifaa vitakavyotumika kwenye uchaguzi huo ili kuboresha imani ya umma kwa mchakato wa uchaguzi huo.
We urge IEBC to ensure that gaps and failures noted in the previous exercise are eliminated. The country cannot afford another systematic failure as was witnessed in the first simulation exercise that was carried on 9th June 2022, as there is no time to undertake another third one without completely eroding trust in the systems.